Habari yako mwana SnS, ni matumaini yangu unaendelea vizuri kabisa. Majina yangu mimi naitwa Irene Kamugisha, kipindi hewani ni Fix You with Kamrin. Na leo niko hapa na mshauri wa mambo ya mahusiano anaitwa Ezekia Mhule. Sijui nimepatia jina lako blaza?
Yeah, Ezekia Mhule.
Safi kabisa. Basi niko naye hapa leo kwa ajili ya kuzungumza mambo mbalimbali ya kuhusu mahusiano, hususan kwenye eneo la uwajibikaji. Tutagusia tafsiri ya uwajibikaji wa mwanamke kwa mme wake. Mwanamke huyu tunayemzungumzia hapa, tutamzungumzia mwanamke aliyepo kwenye ndoa. Lakini pia tutazungumzia swala la uwajibikaji kwa vijana walio single. Je, ni sahihi kuwajibikiana kabla ya ndoa au si sahihi? Na kama ni sahihi, tunaenda mpaka wapi? Ndio maana nimemleta Ezekia maarufu kama Mtia Moyo kwa ajili ya kutudadavulia vipengele hivi tuone tunavyosonga mbele. Karibu sana Ezekia.
Nashukuru, habari.
Salama, unaweza ukajitambulisha wana SnS wajue vile ambavyo ungependa wakutambue.
Mimi ninaitwa Ezekia Mhule, lakini kwenye mitandao ya kijamii na brand yangu naitwa Mtia Moyo, na ni mtu ambaye ninajitahidi sana ninapokutana na mtu ambaye haoni cha kufanya au anakosa maamuzi sahihi, kwa mimi naingia pale nimsikilize na nimwambie ukifanya hiki, acha hiki, pita hivi, na hasa kwenye mahusiano.
Ndiyo.
Kwa hiyo ninamshukuru Mungu nafanya vizuri na ninashukuru kwa mwaliko pia.
Karibu sana.
Asante.
Alright, twende moja kwa moja. Tuambie tafsiri ya uwajibikaji wa mwanamke kwa mume wake. Yaani mwanaume yeye anakuwa anaona nini au anajisikiaje pale mwanamke anapomfulia, anapompikia, anapo tandikia labda kitanda, you know, so hivyo vitu, kwa sababu sasa hivi utandawazi umekuwa mkubwa na unfortunately hata wanawake nao tuko busy, tunatafuta mkate.
Yeah.
Kwa hiyo hivi vitu kiuhalisia kabisa unakuta mwanamke hafanyi, anafanya dada. Kwa hiyo labda utueleweshe ni kwa nini tufanye hivi vitu.
Hivi vitu kwenye mahusiano ya ndoa kati ya mume na mke, mke anapokuwa anawajibika kwa kiasi kikubwa kwa vitu vidogo vidogo, kwa sababu kwa mujibu wa maandiko tunasema mke ni msaidizi. Wakati ambapo Mungu anatoa hiyo amri ya kwamba au utaratibu ya kwamba huyu mwanamke atakuwa ni msaidizi, hakukuwa na meza, hakukuwa na majiko ya kufulia, hakukuwa na chochote wakati huo, hata nguo yumkini hazikuwepo. Sasa alimwambia Adam, mimi nitakufanyia msaidizi, lakini majukumu yote alipewa Adam. Adam ndiye ambaye alimpangia mke wake ni vitu gani anahitaji msaada. Mungu hakumpa vitu gani, hakumtajia Eva ni vitu gani avifanye kwa ajili ya Adam zaidi ya kuzaa kwa uchungu, na ilikuwa ni kuzaa tu peke yake, lakini baada ya dhambi ndipo akaongezewa na huo uchungu. Kwa hiyo kuzaa kwa uchungu sio msaada kwa mwanaume, hapana, hilo linajitegemea kama hukumu tu nyingine. Lakini kuzaa kwa uchungu sio jambo ambalo mwanamke aonyeshe aseme kwamba nakuzalia kwa uchungu kwa sababu nakupenda, hapana. Kuzaa kwa uchungu ni mshahara, ni haki, ni hukumu baada ya yale makosa pale Eden. Lakini sasa Mungu alimpa kazi zote Adam, kuanzia kuilima bustani nzima na kuitunza na kila kitu, lakini akampa msaidizi. Kwa hiyo Adam alikuwa anampa kazi mke wake kwamba mimi nafanya hivi, nafanya hivi, nafanya hivi, lakini natamani na haya yafanyike, kwa hiyo wewe utanifanyia hapa hadi hapa. Sawa?
Wapi hiyo? Mbona mimi sijawahi kuona jamani?
Yani namaanisha job zile tuseme zile kazi ambazo alikuwa anazifanya Eva, hakutoa Mungu, bali alimsikiliza mume wake Kwamba wapi atasaidiwa na wapi hatasaidiwa. Na pia kuna mahali ambapo mke yeye mwenyewe ana uwezo wa kuamua kwamba kwa sababu mume wangu ameenda mpaka pale, mimi hebu nifanye na hiki kwa ajili ya kumsaidia mume wangu. Kwa hiyo hatuna formula ya moja kwa moja kwamba kazi za mke ni zipi, za mume ni zipi, ambapo hapo sasa utakuja kwenye utofauti wa makabila, jamii, dini, imani na vitu vingine. Ehe. Kwa hiyo mapendekezo na maoneleo ya mume kwa mke wake ndio huo ni usaidizi. Sasa wapi panakuwa pana mkomiti mwanamke kufanya hayo anayosema mume? Utaona kuna kanuni inakuja, mume anatakiwa kupenda, mke anatakiwa kutii.
Kutii.
Kwa hiyo mke anatakiwa kumtii, manake Mungu alipomwambia mume atiiwe, manake alijua mume ndiye atatoa maagizo ya hizo kazi. Ya. Kwa wakati ule hakukuwa na hizi kazi za sasa za kupika, majiko, vyoshe vyombo, fanye nini, kitanda kitandiko, sio, hayo mambo hayakuwepo. Lakini mume ikiwa atasema kwamba mimi kutokana na majukumu yangu sitaweza kuja kurudi tena tandike na kitanda, basi mke wangu utanisaidia hapa. Na ndio maana sisi wanaume, kuna wanaume wanaofanya kazi soft wanapewa pesa nyingi, na kuna wengine wanafanya kazi ngumu, pesa kidogo. Mwanaume ambaye ni accountant ama nani au wa software IT sijui nani nani, wanatumia akili zaidi, na unakuta kazi yake inafanya masaa mawili matatu na ameshamaliza. Manake huyu ana uwezo wa kurudi nyumbani akafanya baadhi ya kazi zingine, si ndio? Na yule mwanaume ambaye anatoka kazini, kazi nzito, saa 11 ameshaondoka, anarudi saa 4 usiku. Unaona utofauti hapa. Kwa manake zile kazi za mwanamke zitaongezeka kwenye mazingira kama haya, lakini mke atatakiwa kumtii mume kwamba kazi hizi, kazi hizi, kazi hizi. Sasa tunakuja kwenye tafsiri ya ule utii wa mke. Unajua ni kwenye mahusiano ama ndoa, ni lazima ujue unapendwa kwa sababu unatii au unatii kwa sababu unapendwa. Lazima ufahamu
Unapendwa kwa sababu unatii au unatii kwa sababu unapendwa? Unatii kwa sababu unapendwa.
uko sahihi. Sisi tunamtii Mungu kwa sababu yeye anatupenda na ametuagiza na amesema anatutambua sisi kwamba tunampenda kwa kutii sheria yake. Sawa? Kwa hiyo mke anamtii mume kwa sababu anapendwa. Sawa? Ehe. Kwa mume anapompenda mke, mke hana kingine cha kumlipa mume wake zaidi ya kufanya nini? Ya kutii.
Kutii ndo kumhudumia sasa hizo
Yes, hizo
services za kupika nini nini.
ambazo amekuagiza kwamba uzifanye pale. Kwa hiyo kwa tafsiri ya mume kwamba wewe unampenda pia ni kutii zile kazi alizokuelekeza ama majukumu aliyokupatia. Kwa pale anatafsiri kwamba unampenda pia. Kwa unavokuwa unapiga chenga, hufanyi, unafanya kwa kuchelewa, kwa uko on time, akikuagiza kitu mpaka ujibu kwanza au mdiscuss kwanza, mfanye ana, hata kama unamjibu unampenda pia, lakini yeye akitazama kwa engo hiyo anaona hapana, hapa wewe hunipendi pia, una shida nyingine. Sawa? Na mwanaume ana uwezo mkubwa. Hapa hatuzungumzi na kijana wa kiume ama mwanaume wa aina gani ninaposema gentleman. A gentleman. It doesn't matter, yani kuishi na mwanamke hazingatii sana mwanamke huyu ana ubora gani kwenye mambo fulani anayoyaona by vision, ambayo kwa mwanamke kwake anaona ni fahari. Zaidi sana kama una uwezo, ana uwezo wa kukuongoza, yani akiwa ana uwezo wa kukulimit. Sasa hapa nikisema hivyo manake kwa wanawake mnasema submissive kwa Kiingereza. Yani akiona wewe ana uwezo wa kukuadabisha kwamba twende hivi unaenda, twende hivi unaenda, it is better kwa gentleman kuishi na mwanamke wa aina hiyo kuliko awe na mwanamke ambaye ni fahari, kila mtu anatamani aishi naye, halafu si submissive, na hata akisema chochote hakuna kinachoendelea kwake, yeye hawezi kumudu, na anaweza kukataa na anaweza akabadilika na akabadilisha kila kitu kwenye mtazamo wake. Kwa hiyo utii wa mwanamke kwa mwanaume unatafsiriwa kama nakupenda pia. Yeah.
Kwa hiyo hapa basically tafsiri ni kwamba majukumu anayonipa au anayoainisha mme wangu ni katii, Ndo inamfanya yeye ajue kwamba mimi nampenda, si ndio?
Yeah. Yes, yani hapo hata kama wewe huongei naye ila unatii. Yani akisema fanya hivi unafanya, fanya hivi unafanya, fanya hivi unafanya, kila kitu on time, nyumba safi, kila kitu kipo, chakula kipo, maji, kila kitu kipo. Hata kama una lugha nzuri mdomoni labda au yani una madhaifu fulani fulani mengine mengine haya ya kibinadamu, sijui una jicho moja, sijui una nini, vitu fulani fulani vingine, anakuwa hata havidiskasi sana, ili mradi tu hivyo vitu vingine vyote unavifanya, it is okay.
Perfect. Alright, tuje basi kwenye wakati gani je, ni sahihi our singles kuwajibikiana? Kwa maana kuna watu actually kwenye mitandao unaona wanalalamika, amesomesha mtu chuo mpaka amemaliza, and then alitegemea huyu mtu
Yeah. For future.
for future.
Yeah.
Halafu ghafla huyu mtu amebadilisha mawazo, ameenda either ameoa mtu mwingine au ameolewa na mtu mwingine. Kwa hiyo unakuta hii inaleta shida kwa sababu huyu mtu alibeba majukumu yake wakati wote huo, halafu imefika mwisho sasa hamna kinachoendelea.
Sawa.
Kwa hiyo tunataka tuzungumze hapa, ni wakati gani kijana akianza kujiingiza kwenye mahusiano, ni wakati gani anatakiwa kuanza kuwajibika?
Okay. Okay. Kwenye mahusiano, kwanza mahusiano yana stages, yana levels. Mnaanzia hapo kwenye urafiki, baada ya hapo mnaingia kwenye proposal ya kuwa wapenzi. Baada ya kipindi hicho cha upenzi kisichotabirika ni kwa muda gani. Baada ya hapo mnarasimisha mahusiano, na hapo ndipo mnaingia kwenye hatua ya uchumba. Uchumba huo mara nyingi huwa hauna muda mrefu sana, near to the marriage. Yani mkishafika kwenye hatua ya uchumba, it's near to the marriage. Na baada ya hapo mnaingia kwenye stage ya ndoa. Sasa hizi steps, kila steps ina wajibu wake na yani do and don't. Yani kuna vitu vya kuruhusiwa kufanya na vya kuto kufanya. Once ukifanya vitu ambavyo inabidi afanye aliyoko kwenye uchumba, wewe ukafanya kwenye upenzi, tarajia maumivu. Kama kuna vitu ambavyo inabidi ufanye kwenye ndoa, wewe umefanya kwenye uchumba, kwenye upenzi, kwenye urafiki, tarajia maumivu. Na kabla ya ndoa hakuna mwenye haki ya kumtegemea mwenzake wala wajibu wa kumtumikia mwenzake. Niweke vizuri. Before marriage, mahusiano ya kabla ya ndoa, iwe ni kuwa wapenzi ama ni kuwa wachumba, hakuna mwenye haki ya kuhudumiwa ama kuwajibikiwa na mwenzi wake, na hakuna mwenye wajibu wa kuhakikisha mwenzi wake anapata vitu fulani ama anaishi ama survive or whatever. Hakuna exception, mko kwenye ndoa. Sasa nitazungumza upande mmoja mmoja. Nianze wa kike ama wa kiume?
Anza wa kike.
Wa kike. Mwanaume anahitaji mke kwa sababu ameshatazama na kuamini kwamba sasa ni wakati ambapo anahitaji kuingia kwenye ndoa na anatakiwa afanye struggling, sawa? Afanye struggling ya kumpata mwanamke. Sasa inapotokea amepata vitu ambavyo, kwa mfano, kwa mujibu wa jamii zetu, ili ufuliwe, yani mwanaume, mume, gentleman, ili ufuliwe, upikiwe, ufanyiwe huduma mbalimbali, ni lazima uingie kwenye gharama ya kuoa.
Ili rudia hapo.
Ili ufuliwe, ili upikiwe, ili utandiwe kitanda, ili ufanyie majukumu hayo yote na mwanamke, ni lazima uingie kwenye gharama ya kuoa. Sawa? It is costful to have a woman. Yani kwamba si jambo jepesi hivi. Ni jambo la kujikana nafsi mwenyewe kwamba naingia mzima mzima, I sacrifice myself, nataka nipate hizi huduma. Maana yake unataka kuwa tofauti na vijana wengine ambao hawapati hizo huduma. Sawa sawa?
Sasa hapo si utakuwa unaoa huduma.
Hapana.
Yani kama.
Ninachokizungumza, okay, basi nibadilishe statement. Ni lazima ukubali gharama ili umpate msaidizi.
Okay.
Sawa.
Hata Adam hakutengenezewa tu, ilibidi akubali maumivu ya ubavu kuchomolewa.
Mm.
Haikuwa free entry kwamba okay huyu hapa. Hapana. Alifanyia operation kwanza, tulia babangu. Tunataka tupate kitu. Tunataka msaidizi, tulia. Alikubali gharama ya maumivu. Kwa hiyo hata mwanaume anapotaka kumpata msaidizi ni lazima apate gharama ya kumpata huyo msaidizi, ambapo hakuna lipea. Yani huyu mwanamke, hii gharama anayotumia huyu mwanaume kumpata huyu mwanamke, gharama yake haina lipea zaidi ya utii tu peke yake. Yani ile gharama anayomenyeka mwanaume pale ili apate mke, mwanamke hana uwezo wa kumlipa zaidi ya kumtii tu peke yake. Na hiyo ndio sababu imemfanya amtafute. Sawa? Sasa unavokuwa kijana wa kike, lazima ufahamu wewe ni resources, ni kama bidhaa. Sawa?
Mhm.
Ni kama tunaweka mfano kama kuna vyuo ambavyo labda vinaandaa wafanyakazi wa ndani.
Mm.
Kama mnaenda pale lazima kuna negotiations kwamba ni huyu mfanyakazi nimechukua hapa, amekuwa trained, yuko tayari kwa ajili ya kufanya majukumu ya ndani, mkataba unasemaje, profit kwa hiyo institute ni kiasi gani, si umenielewa?
Mm.
Kwa hiyo unapomtaka yule mfanyakazi aje kusaidia majukumu yako ndani ya nyumba yako, ni lazima uingie gharama, unless inabidi ukachukue wa mitaani. Sasa huo umefanya umeotea, je, utampata aliye sahihi ama whatever, si umenielewa?
Mm.
Kwa mwanamke lazima ajijue yeye ni resources, yeye ni bidhaa ama ni si kama bidhaa kama hivi ambavyo nazungumza, ni kama ajijue kwamba ni kitu cha thamani kinachohitajika.
Mm. Mm. Mm.
Sasa yeye mwanamke anatakiwa ajue kwamba anatakiwa ajiweke kwenye mstari wa kwamba I am not cheap, I am not easy. If you want me, show me. Yani kama wewe unanihitaji nije kwenye maisha yako niwajibike, onyesha namna gani unanihitaji.
Mm.
Ehe.
Mm.
Sasa ikiwa gauni, mtu yuko mkoani, yuko Dodoma, gauni linauzwa 200,000 Dar es Salaam.
Mm.
Halafu siku nyingine Jumapili anapita Dodoma anakutana na ile gauni dukani linauzwa 80,000.
Mm.
Atakuja da.
Hapana.
Si umenielewa?
Atanunua kule Dodoma kwenye bei rahisi.
Atanunua pale pale kwa sababu ni bei rahisi, halafu panafikika, ni pale pale karibu.
Yes.
Atumii gharama na nauli na vitu vingine.
Yeah.
Kwa hiyo mwanamke anatakiwa ajue kwamba hatakiwi, si wajibu wake kumhudumia na wala kuwajibika kwa mwanaume ambaye bado si mume wake, na hatadaiwa popote, na hakuna madai yatafunguliwa asikilizwe.
Oh.
Haipo. Yaani mchumba wako, mpenzi wako, hana pa kupeleka shtaka lolote popote ya kwamba mchumba wangu anihudumie, aniwajibikie, hanitii, hanisikilize. Hakuna.
Mhm. Unapozungumzia wajibu hapo ni vitu gani hivi ambavyo
Kwa mfano, hivyo vitu ambavyo msichana anatakiwa asivifanye ni kumsaidia mwanaume.
Kwenye nini?
Kwa mfano, huko kufua, kupika,
Mhm. Mhm.
home services zote.
Mhm.
Kuna jambo moja liko hapa, financial.
Mm. Hata financial wanasaidia, ndio.
Sijui umenielewa? Yes. Sasa hapa kwenye financial, kwa mwanamke usitumie pesa yako wewe
Mm. Mm.
kudevelop project za mwanaume ambaye bado hajakuoa.
Nipe tano mwanangu, hiyo bonge moja la point.
Sijui umenielewa?
Mm.
Yaani sijui mchumba wako wa kiume anataka sijui ajenge sijui bado hajakuoa hapo, anataka ajenge.
Mm.
Of course unaona kabisa kuna future. Mwanaume anakuambia mimi nina mpango hapa, yani duka hili likienda hivi, nataka sijui nifanyaje hapa, kuna mradi sijui wa mifugo, sijui nataka nifanyaje hapa, nimekwama milioni 2, sijui nimefanyaje. Na of course wewe unasema wow, I need a bright future, my man, na hivyo, sio umenielewa? Never, never, never. Usitumie energy ya kwako wewe ya kimsuli wa fedha kusupport projects ama future ya mwanaume ambaye bado si mume wako. Kwa sababu huwa tunasema it is better uchumba ufe lakini si kuvunja ndoa.
No.
Why?
Mm.
Kwenye ndoa watu wakivunja tunaenda kudiscuss nani aliplay part kwenye uchumi, ilikuwaje, share yako iko wapi and whatever whatever.
Mm. Mm.
Lakini kwenye uchumba kikao hicho mnakaa wapi?
Akipo.
Kuna wanawake wengi sana wamedhulumika pesa zao nyingi sana kwenye mahusiano, nyingi mno.
Na bahati mbaya kizazi kilichopita msichana hakupokea pesa yoyote ile isipokuwa ametoa taarifa kwa mama yake.
Mm. Mm.
Sawa? Manake alivyoonana na yule mwanaume akamwambia kwamba mimi leo nataka nikupe 20,000 hii sijui nani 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 nini. Anarudi nyumbani, mama yule fulani kanipa 20,000. Sio, umenielewa?
Mm.
Maana yake ilipofika hatua inaonekana haya mahusiano inabidi yafe, ilikuwa official kwamba mahusiano yanakufa, kama kuna vya kurudisha tunafanyaje? Tunarudisha.
Narudisha.
Familia inashirikiana na binti kurudisha vile vitu.
Mm. Yes.
Lakini leo hii kuna watu wana mahusiano mpaka miaka 3 mpaka 4. Yaani hakuna ndugu wala nani anayejua, labda mama wa mpangaji mwenye nyumba.
Mm.
Sasa ushahidi wa kwamba hizo pesa ulifanya au ulimpa uko wapi? Kama unataka kumsapoti mchumba wako huyo mwanaume, it is better mkasain karatasi.
Sio rahisi wewe.
Na kama sio rahisi basi usifanye.
Sio rahisi hivyo.
Kama sio rahisi, nimesema usifanye.
Kwa sababu ukifanya hivyo utaanza kuulizwa, ina maana uniamini, ina maana hauoni mimi tunaelekea wapi na kuelezea mipango yangu yote hiyo. Ina maana yani kuna mlolongo.
Basi uliza tena, uliza tena, mahusiano ya kifa utawajibika vipi kwangu?
Mm.
Kwa sababu kabla mimi nilikuwa sijengi future, nilikuwa najenga ya kwako. Mahusiano ya kifa, mimi unaniacha wapi? Sio, umenielewa?
Mhm, mhm. Mhm.
Japo kuna sheria ya hapa Tanzania ambayo inasema, sina reference hapa, lakini yenyewe inasema kwa maelezo ambayo tunayo, ile sheria inasema ikiwa ni wako kwenye mahusiano kabla ya ndoa, mimi nikakupa pesa wewe, wewe ndio mpenzi wangu, nimekupa kwa mfano labda milioni 1, alafu wewe uliyepokea pesa hiyo ukaja kutoa proposal ya sisi kuachana, inabidi urudishe hiyo pesa.
Mhm. Mm.
Kama mimi nimekusomesha miaka 4 degree ya something something, halafu tumemaliza masomo, ume propose tuachane, wewe ume propose tuachane, inabidi unirudishie gharama ya masomo kwa miaka yote 4. Ila kama mimi ndio nimekupa na mimi ndiye nimeamua kwamba mahusiano yafe, hiyo haina shida.
Oh, sina shida nayo.
Hapo umeelewa.
Okay.
Lakini unadhani mpaka hapo wanawake wangapi pesa zao zimepotea kwenye mahusiano? Wametoa pesa nyingi. Kwa hiyo wasifanye hicho kitu. Mwanamke hatakiwi kumwajibikia mwanaume kama bado hajamuoa. Kwa sababu kwa nini akuoe kama tayari anahudumiwa? Nisema mwanaume, yes, mwanaume lazima ili apate msaidizi ni lazima awe costful.
No, I mean, anapata kila kitu.
Lazima agharimike kumpata huyo msaidizi.
Wow.
Yeah.
All right. Basi twende kwa wanaume.
Wa wanaume. Haya. Mwanaume, kuna wanawake huwa nawasikia wanasema kwamba kama mwanaume you don't afford my lifestyle, pita hivi. Sawa? Na mimi ninawaambia wanaume, kama mwanamke yuko kwako isipokuwa umempa pesa, achana naye.
Kama mwanamke yupo kwako isipokuwa umempa pesa.
Isipokuwa umempa pesa. Yaani maana yake kama hutaweza kuwa na mwendelezo wa kumpa pesa, hawezi kuendelea kuwa na wewe.
Of course.
About the mission.
Mm.
Si umenielewa?
Mm.
Yaani unamhitaji mwenzi ambaye anaelewa kwa nini yupo kwako.
Mm.
Si umenielewa?
Mm-hmm.
Kwa hiyo kwenye upenzi hapa na kwenye uchumba, mwanaume unatakiwa upalilie malengo yako, projects zako, maisha yako. Si umenielewa? Wakati huu huyu binti anakuwa kwa wazazi wake, anakuwa na maisha yake. Hata kama amepanga Dar es Salaam, wazazi wapo Kigoma, still yuko chini ya wazazi wake.
Wake. Yeah.
Labda mniambie ni umri gani ukifika wazazi mwisho kumhudumia binti yao? Mniambie hapa, labda na mimi nijifunze. Mimi ninavyojua mwanamke akiolewa, it doesn't matter. Hata kama ana 31, kama bado hajaolewa, yuko chini ya wazazi wake.
Mm. Mm-hmm. Ni kweli. Ni kweli ndivyo ilivyo.
Siku akiolewa official ni mke wa mtu, ndipo hiyo siku kamba ya kumtegemea baba inafanya nini?
Mm. Yes. Exactly.
Inakatika.
Inakatika.
Sasa kuna wasichana wako na 27 hapa, 28, 24. Sasa mimi nimwombe baba kila kitu, kwani amekwambia hawezi kukupa kama ukiomba? Basi mseme ni umri gani mwisho mzazi kuendelea kumtunza mtoto wake? Wewe kama mama, Unajisikiaje?
Mm. Mm.
Nadhani kwa wanawake kidogo hiyo ni kama iko tofauti uchungu wake. Kwa wanaume ndio iko zaidi. Unajisikiaje baba? Unadhani baba anajisikiaje binti yake wa miaka 23 yupo na mwanaume fulani somewhere, anatumika huko ili tu asurvive maisha?
It doesn't.
Unadhani baba anajisikiaje? Yani mume gentleman, binti yake yupo kwenye maisha ya aina hiyo, unadhani anajisikiaje?
Anajisikia, sidhani kama anajisikia vizuri.
Yani sio heshima, sio yani kuna feeling fulani kwamba yani why?
Sidhani. Yes. Yani nimeshindwa mimi kumhudumia.
Yani kwa sababu ana uwezo wa kukupa hivyo vitu. Kwa binti inabidi uchague. Binti yani maanake mpenzi wako achague mambo mawili. Mwanaume akiwa kwenye mahusiano, mwanamke awe na mambo haya mawili. Awaombe support ya maisha yake kwa wazazi wake. Kama wazazi wake hawawezi kumudu, yeye tayari yupo kwenye klasi nyingine, afanye kazi yeye mwenyewe ajihudumie. Sawa? Kama hivyo vitu viwili vyote haviwezekani, unless labda kama ana ndugu zake, ana nani ambao pia wana willing hiyo ya kumsaidia. Lakini sio command, sio sheria, na hakuna madai popote atafunguliwa kwa nini wewe mwanaume humhudumii huyo mpenzi wako. Haipo. Haipo.
Kuna wale wanaosomesha, wanawapangishia nyumba, wanafanya shopping, hela tengeneza kucha,
Sasa sasa nitakuja upande huo. Mwanaume kama unatoa pesa za kiwango hicho, matumizi hayo ya vitu hivyo vingi vikubwa vya namna hiyo, unless otherwise ni vya ziada kwako, yani kwamba offering, kwamba hata vikipotea it is okay, sina shida nayo. Kwa sababu kuna kitu nataka nikwambie, mwanaume aliyekutamani hana hasara akitumia mali zake kuitimiza tamaa yake kwako. Sawa? Kwa anaweza akawa anakuhonga kila kitu, kila kitu, kila kitu, lakini haina maana yoyote. Nilikuwa nimeandika yes, ili mradi tamaa yake imefanya nini?
Yaani hata vikipotea fresh, yeye ana lengo lake.
Imetimia. Hana hasara. Kwa hiyo inawezekana mwanaume mwingine akanibisha mimi kwamba hapana mwanangu, inawezekana wewe huna hela, sisi wenye hela we are offering, we are doing everything, it's okay, it's your lifestyle. Na haimaanishi mkiwa wengi mkifanya basi inageuka kuwa sahihi. Hapana. Sio, umenielewa? Tunaongea principles, tunaongea systems, tunaongea vitu ambavyo viko katika hali ya unyoofu, ambavyo hivi vikilindwa na kutumika vinaleta amani kwenye mahusiano. Kwa sababu kuna watu, kuna vitu vilifanywa na wazee wetu, watu wanasema kwamba huo ni uzamani. Sawa? Kwamba sasa hivi tuko modern, kizazi kipya. Lakini the same wanaisifia kwamba mapenzi yalikuwepo zamani. Sasa unaona kabisa kwamba kumbe maana yake ili uwe na mapenzi ambayo yalikuwepo zamani lazima ufanye vitu walivyofanya zamani.
Yeah.
Sasa unaangalia tu kwa zamani na sasa hivi unavyo apply vipi. Si umenielewa? Kwa mwanaume kama upo kwenye mahusiano, mwanamke wako una uwezo wa kumsaidia. Una uwezo wa kumsaidia, lakini sio wajibu wako kumhudumia, ku make sure kila kitu kuhusu yeye kinakuwa sawa. Sio wajibu wako, na hawezi kukushtaki popote kwamba humhudumii. Yeah.
Kwa hiyo ni swala la free will, ni
Ni jambo la kujitolea mwenyewe, na kama ukijitolea hutakiwi kuforce mahusiano yaendelee kwa sababu ya hivyo vitu ambavyo umeviofa.
la kujitolea, yes.
Yaani kuna wanawake sasa hivi, nataka nikwambie, kuna wanawake wameendelea kwenye mapenzi ambayo wanajua hapa hamna kitu tena, lakini kwa sababu hawana confidence ya kujitoa kwenye zile offerings alizopewa. Kwa mfano, amelipiwa nyumba anayokaa mwaka mzima. Sawa. Kuanzia makeup, kila kitu, nauli zake, kila kitu, mwanaume ndiye akafanyaje? Kavitoa. So alafu mwanaume kamcheat live, katia mimba mahali, kafanya vitu vya ovyo, blunders, blunders, blunders.
Anahudumia, yes.
Wanawake wengi hapa wanakuwa hawako confident kusimama na kusema no, I can't go. Why? Kwa sababu ya vile vitu ambavyo, yes, ambavyo yamewajibikiwa.
Amewajibikiwa.
Ndipo unagundua kwamba hivyo vitu sio mahali pake, kwa sababu kwenye uchumba ni kipindi ambacho tunasomana tabia. You want to understand. Huyu mwanamke nikiongea hivi anasikia? Nikisema hivi huwa reaction yake ikoje? Na mwanamke anielewe mimi. Kauli zangu huwa zinaendaje? Nikisema hivi anaelewaje? Kuna wanawake wengine hawahitaji sauti za ukali.
Yaani ukiongea kwa ukali kwake yeye unakuwa umemuumiza vibaya vibaya vibaya. Anaona bora umlambe kofi kuliko maneno magumu. Sasa yeye inabidi amuelewe huyu mwanaume naye anataka kuingia naye kwenye ndoa ni wa aina gani. Sasa hiki kipindi si kipindi cha kupokea vitu, ni kipindi cha kumuelewa mtu. Huko kumuelewa mtu ni pamoja na kujua ni mtoaji ama si mtoaji.
Wewe nitajuaje ni mtoaji kama hatoi?
Na ndio maana nikasema simzuii na haizuiliwi mwanaume kuofa. Sawa, lakini sio wajibu. Yaani unakuta mwanamke ana confidence kabisa, yule mwanaume anihudumii. Hakuhudumii, who are you?
Sio mke.
Yaani wewe sio mke, unataka kuhudumia, who are you? Unalipaje hizo pesa? Wewe una offer nini kwenye hayo mahusiano unapotaka yeye akuhudumie? Kwa sababu mke analala pamoja na mume wake, hata akiumwa usiku anamjua, anamwajibikia saa 12 mpaka saa 12, 24 hours. Anakuwepo popote, anamtumia anavyotaka. Wewe unafanya nini? Unakaa Kigamboni ama unakaa Ubungo ama Mwenge, mume anakaa Kariakoo ama Mbezi Beach. Alafu unataka akuhudumie. For what purpose? Wewe ni nani yani? Kwa unakuta unakuwa huna uhuru wa kufanya maamuzi kwenye hayo mahusiano. Once kuna vitu haviendi sawa, na kuna wanaume kwa sababu ya zile pesa alizoziofa kwa muda mrefu, mahusiano haya mwanamke akigundua huyu mwanaume hana tabia nzuri, anataka kuachana naye. Kuna wanaume huwa wana command, yani anamnyong'onyesha mwanamke kupitia offerings alizozifanya.
Ni kweli.
Na ndiyo maana huwa tunashauri kwamba usipokee.
Nisipokee wakati nina shida.
Shida zako ungekuwa single ungeiba, kwa hiyo.
Nisingeiba lakini ningepata somewhere.
Ila ungefanya huko hiyo somewhere sasa. Deal na hiyo somewhere. Hiyo somewhere nyingine hiyo. Iwe ni baba yako, mjomba, nani nani, ndugu zako. It's blood. Wanakujua, wanakufahamu. Wewe ni mhitaji, wanajua huna kazi, wanajua huna nini, wanaelewa. Na wanajua hii ni offering. Huyu hata kuja tulipa, na wanajua tu labda utakuja usaidia wadogo zako kwa kupitia matumbo yao na whatever. Lakini huyu mpenzi anakuwa yuko after something, baadaye unakuja kuumia. Hii haiishi hapo tu, ni pamoja mpaka na uzazi kwenye haya mahusiano. Hutakiwi kuingia kwenye wajibu ama majukumu ya uzazi na mchumba au mpenzi. Never.
Wewe.
Sawa?
Ni rahisi kusema unajua.
Ndio. Niliwahi kuandika mahali, kwa mwanamke smart, kwa mwanamke smart, kuzaa sio ajali, ni mipango.
Ni kweli.
Sio, umenielewa?
Yes.
Kwa mwanamke smart, kuzaa sio ajali, ni mipango. Utofauti wa wewe na mnyama ni nini yani?
Akili.
Sio, umenielewa?
Na hisia.
Ukisema umezaa kwa sababu ulikutana naye kimwili, nitakushangaa. Yaani hao utofauti wa wewe na mbuzi jike ni nini? Sio, umenielewa?
Ndio.
You must have a plan. Mimi nina umri huu, nataka nizae lini na kwa nini?
Yes.
Sio, umenielewa?
Yes.
Ehe. Kwa hiyo si kila ambao ni single moms wamezaa kwenye mahusiano wanatakiwa walaumu wanaume. Kuna single moms wamewakosea wanaume pia. Yaani umemlazimisha mwanaume awe na mtoto kwako.
Yeah, exactly.
Sio, umenielewa?
Yes.
Kwa hiyo
Na kwa kiukweli kabisa kibiolojia mwanaume hawezi kujua mwanamke
yes, detection ni kwamba yes or no, lini, vipi, ya hawezi.
yeah.
Maanake wewe ndio una tumbo lako la uzazi, wewe ndio una kila kitu, ndio unaamua mimi tumbo langu lifanye nini lini na nataka niwazae wangapi kwa nini.
Yeah. Yes. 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 Kwenye hilo swala wanawake kweli tunapaswa tuwajibike.
Sio, umenielewa? Sasa mwanamke anataka, kwa nini umenipa mimba? Sasa yani hao kulikuwa na commitment.
Yes. Ndio maana kuna vipindi huko SNS vinaonesha afya basi, vipo vinaonesha, vinaelimisha mzunguko kwa mwanamke kwamba siku kadhaa ni hatarishi, unaweza ukapata ujauzito, siku kadhaa ni salama, siku kadhaa namna hiyo.
Okay.
Umeshindwa kabisa, kuna kinga.
Yes. Kuna jambo moja nilikuwa nimezungumza mahali, nilisema kwenye mahusiano kuna makosa hutakiwi kuyafanya.
Na kama umechagua kuyafanya, lazima utumie akili ili yasiache makovu ya kudumu moyoni mwako.
Yepi hayo?
Ni pamoja na sex. Sijui kama kuna community inaruhusu ama kuna dini inaruhusu au whatever.
Hamna dini inaruhusu.
Sijui umenielewa? Maanake hilo ni kosa 100%. Unless kama ni watu wasio na ufahamu wanakaa msituni na hawajai kuja kwa watu huko. Kama wameingia darasani mpaka la 7 na form 4 wakapita, wanajua kwamba mmoja kati ya makosa ambayo hayatakiwi kufanyika kwa gharama yoyote ni pamoja na hilo. Na hilo ndilo ambalo linawafanya wanawake washindwe kumove on kwenye mahusiano. Unajua kuna, ukisoma baadhi ya vitabu, kwa mfano kwenye Biblia anasema kuna dhambi nyingi tunazifanya zikiwa nje, lakini hiyo tunaifanya ikiwa ndani kwetu. Kwa maana yake ina athari kubwa. Sasa tunachotaka kuzungumza hapa ni kwamba hilo ni moja kati ya kosa ambalo hutakiwi kulifanya. Sasa ndio naelezana yale makosa kwamba ikiwa hilo kosa umelifanya, basi ni lazima kama hilo kosa umelifanya, ni lazima utumie akili ili lisiache makovu na maumivu ya kudumu kwenye maisha yako. Si ni kosa kufanya kwa utashi wako ukaamua kulifanya.
Yes. Yes.
Sasa unaliachaje likupe madhara na maumivu ya kudumu?
Wakati ulichagua mwenyewe.
Si umenielewa?
Yeah, sure.
Kwa hiyo huwezi kumlaumu mwanaume kwa kukushikisha mimba wakati kwa hiari yako pia uliamua kufanya. Ulitumia ufahamu upi? Yani ulijipangaje kwamba ndio nafanya, lakini hapa natakiwa nikwepe hapa na hapa ili nisikutane maumivu kwenye maisha yangu kwa kupitia ili kosa.
Lakini I don't know why, sijui ni kwa nini watu huwa wanafanya hicho kitendo halafu wanategemea, hawategemei outcome, kwa sababu unajua unapofanya hicho kitendo kama uko 18 and above, definitely mtoto anaweza akatokea at any given, if you're not careful, kama hauna umakini wowote umeweka hapo, mtoto anatokea tu.
Ndio. Compulsory. Anaweza katokea, yes. Yes, na kama ambavyo nilisema, mwanamke ambaye uko smart haitakiwi mtoto awe ajali. Kwa hiyo wanawake wengine wanajenga hoja kwamba yeye kwa nini akatae taarifa za ujauzito wakati anajua kabisa yeye mwenyewe alishiriki.
Ni kweli kabisa.
Kwa hiyo lengo lenu lilikuwa ni hilo kwani? Kwa mwanamke ndiye unafanya determination, ninachokitaka mimi ni nini? Kwa sababu una asilimia ngapi za kwamba huyo ndiye mume wako? Kwa hiyo manake lazima uprotect upande wako in case hata kesho mahusiano yanavunjika, wewe unabaki ukiwa safe, ukiwa una confidence.
Yeah.
Unajua mahusiano ambayo yanavunjika hamjazaa na mahusiano yanayovunjika mmezaa yana maumivu sana yale ambayo umeshazaa. Sasa ili uepuke hicho kitu ni lazima uwe smart. Na kupa mfano, na wewe utaamua. Binti ambaye ana miaka kadhaa, ana watoto watatu, kila mtoto na babake tofauti. Tatizo ni wanaume au yeye?
Ni yeye.
Si umenielewa?
Yeah.
Kwa hiyo ndio maana nikasema sasa hapa tunarudi, haijalishi watoto ni watatu ama ni mmoja. Most of ladies, wanawake wengi hawajali future zao kabisa. Wanawake wengi wanamwachia mwanaume aamue kuhusu maisha yao. Mwanamke hasimamii thamani ya tumbo lake la uzazi. Hajui kama tumbo lake linaweza likabeba watoto wabarikiwa. Haombi wala hathamini kabisa kwamba tumbo lake linaweza likafanya vitu vya thamani. Yeye yupo, akiingia kwenye mahusiano anaachia kila kitu hapo. Mwanaume utajua utakaanga, utapika, utakaanga, utakula, utafanyaje, utauza, utajua wewe. Na ndio maana zinakuja hizi swala za mimba ambazo zisizotarajiwa. Ambapo actually kuna wanaume pia ambao huwa si mpango wao kabisa kuwa na watoto before marriage pia. Wanawake wanadhani kwamba kwa wanaume it's normal thing. Kuna siku tutaongea na tutalizungumza. Nitakwambia sababu za kwa nini wanaume wanakataa mimba, ama zile informations za mimba huwa zinawafanya wa step back.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Mtia moyo, kuna information ilikuwa inatembea kwenye social media.
Sawa.
Kuna mtu mmoja alizungumza kwamba kuna sheria inafanyiwa kazi kwamba wanawake wale wa ndani Kwa sababu hapa mke anapaswa alipwe, kwamba anapaswa alipwe kwa sababu ya haya mambo tunayozungumzia hapa ya uwajibikaji, kwamba kwa sababu yeye hatoki kwenda kutafuta pesa, si ni mke wa ndani, basi apewe kitu kidogo.
Ndio. Mke huyo. Ndio. Ndio. Ndio.
Na nikapitia posti yako fulani nikaona majibu uliyoyatoa. Sasa nataka uzungumze hapa kwa faida ya wengine. Ni sahihi kwamba mwanamke alipwe fedha taslim kwa ajili ya kutoa service za kufua, kupika, kudeki, kutengeneza kitanda, such kind of things?
Kwanza ndoa muasisi ni Mungu.
Mm-hmm.
Na kwenye mazingira hayo Mungu hakusema chochote kuhusu mke afanyiwe nini zaidi ya kupendwa.
Mm.
Yaani mshahara mkubwa wa mwanamke kwenye mahusiano ni kupendwa. Sawa.
Mm.
Sasa huku kupendwa kuna vitu vinaambatana na upendo.
Mm.
Offering, kutoa vitu, mahitaji na kila kitu, si ndio?
Mm-hmm.
Sasa tunapokuja kwenye swala la mwanamke kulipwa, lazima lijulikane. Kwanza liko katika mkakati upi? Wa kidini, wa kitamaduni, ama kiserikali, ama kisheria.
Mm-hmm.
Si umenielewa? Lakini kiukweli kabisa mke kulipwa, kwa hiyo tufanye kama ni nafasi ya kazi. Wanaume sasa hivi wafanye tufungue maboksi ya maoni, wanawake watume applications za kuomba kazi ya kuwa mke, na sisi tutakagua, tutaweka vigezo vyetu, kila mwanaume na vigezo vyake. Mimi hapa nasema kuwe na D4 kwenye cheti chako, kwa masomo 4 except ya kidini, na mvuto, shepu na rangi vitazingatiwa, na kustaafu ni miaka 50 kwa lazima, 60 kwa hiari. Si ndio tutaenda huko? Na kama umeshindwa, na kama mke umeshindwa kutimiza majukumu, utachukuliwa hatua kupunguziwa mshahara na pengine kubadilishwa kuleta mfanyakazi mwingine, si ndio?
Mm. Of course. Yeah, sure. That's the implication.
Na yes, na ndio tutaenda, kwa sababu mimi ndio naye deal na mshahara, si ndio?
Mm-hmm. Mm-hmm.
Ukiumwa unatakiwa ukope ama ufanye, utajua wewe utatumia mshahara wako kwenda kutibiwa. Ndugu zako wakiomba mahitaji kwangu mimi mume wako ninawapa, hamna shida, tunakatana kwenye mshahara naokupa. Yani let us go there. Unadhani ataumia nani?
Okay.
Mimi nataka nikwambie kuna wanawake wanapewa pesa nyingi sana kutoka kwa mume ambazo ni zaidi ya mshahara.
Yes.
Si umenielewa? Kuna wanaume ukiwaangalia na wanavyovifanya kwenye ndoa zao, unaona kabisa huyu mwanaume anateketea. Lakini ni kwa sababu ya mapenzi, kwa sababu ya kupenda, kwa sababu ni mke wake, anakomaa. Sasa huu ni upendo, na upendo huwa hauhesabu sana faida na hasara mara nyingi. Huwa unaenda tu mkuku mkuku, ni kwenda tu.
Mm. Mm-hmm.
Si umenielewa?
Naenda tu.
Anaweza, yani kwa sababu ndio hili ni tatizo na wewe ni mke wangu, anakopa hata 300,000 huko, ajua atalipaje, lakini 300,000 lazima itafutwe kwanza. Mke unamlipa nini mwanaume?
Si ndio hizo service?
Service
Hey.
ndio haya, ni sema wewe mfanyakazi wa ndani analipwa shilingi ngapi kwa sasa?
Inategemea anaishi na nani
Na anaishi wapi?
na anaishi wapi. Yes.
Mkoani kwetu kwa 30,000.
Hapa mjini 50 mpaka laki wengine wanapewa.
Atufanye mke ulipwe 200,000. Fanya kazi zote. Unatosha huo mshahara?
Hapana.
Mwanaume anaspendi hiyo pesa 200,000 kwako kwa mwezi?
Hapana.
Si inazidi?
Inazidi.
Kwa hiyo nadhani nilivyofuatilia mambo yangu na hata mzungumzaji wa ile point alizungumza kama ifuatavyo.
Mm. Mm.
Kwanza, liko katika mtazamo wa kidini.
Mm-hmm.
Kwa mujibu wa mafundisho ya imani ya Kiislamu, kuna mazingira hayo. Siwezi kuelezea sana kwa sababu sijapitia moja kwa moja, lakini kwa mujibu wa imani ya Kiislamu kuna baadhi ya mambo ambayo mwanaume anatakiwa kuwajibika kwa mke wake Ni inaonyesha na hilo jambo lipo katika hayo maelezo. Sasa ni kwa kiwango gani, kwa kiasi gani, hilo sijalifuatilia bado. Lakini sasa aliniambia hivi, na yule madam ambaye alikuwa amezungumza aliniambia hivi, mke kwanza ujue mume ndiye anaamua mke uwe mfanyakazi ama uwe wa nyumbani. Kama una proposal ya kutaka kufanya kazi, husemi nataka kufanya kazi, unaomba nafasi. Maanake wewe amekuleta kwa kumsaidia kazi yeye. Kwa maanake unataka kutumia extra time ya kumwajibikia yeye kutengeneza kipato kingine. Lazima uwe na proposal. Unataka kufanya kazi gani, kwa muda gani, kiasi gani utakitengeneza kwa huo muda gani, na hiyo pesa inaenda wapi? Si umenielewa? Na hata kuleta mfanyakazi wa kazi za ndani, mke ndio unaleta proposal kwa mume kwamba nahitaji niongeze, ni tupate mfanyakazi wa ndani, atakuwa anafanya majukumu haya na haya, na mshahara wake utatoka wapi. Inabidi uwe na maelezo. Maana unapoleta mfanyakazi wa ndani huna mfuko wa kutoa hela, maana yake unamaanisha mwanaume inabidi aongeze budget ya matumizi. Wewe ukiwa unafanya nini? Kwa hiyo maana yake utagundua kwamba kama huyu mke amepewa hiyo nafasi ya kufanya kazi, inakuwa ni ngumu, kwa sababu kwenye hilo jambo la kulipa, kwa sababu tulianza huko nyuma, walianza kusema kwamba pesa ya mwanamke ni ya mwanamke, ya mwanaume ya familia. Alafu mwanaume huyu huyu tena akulipe mshahara tena. Si hawa wanaume unawaokota wapi?
Basi tushakuelewa.
Si umenielewa? Kwa hiyo maana yake hapa huyu mwanamke anayepewa hizi pesa, ni nadhani kuna mazingira alivyozungumza hasa ni kuhusu kusaidiana majukumu. Kwa mfano wote mnatoka saa 12 mnarudi saa 12. Who is the boss? Nani na yani nani ndio nani hapo? Kwa unajikuta basi wote mmetoka kutengeneza kipato, mnaingia kufanya nini? Kufanya majukumu. Mwingine anafanya hivi, mwingine anafanya hivi, mwingine anafanya hivi, ili mfanye haraka saa 3 mlale. Si umenielewa? Saa 11 mnaamsha tena. Umeelewa hapo? Kwa misingi hiyo, maana na kile unachokitengeneza kazini lazima ukilete wapi?
Nyumbani.
Mezani. Mume wangu mwezi mzima nimekuwa nikitoka kazini nikirudi, mzigo huu hapa, nimetengeneza kiasi hiki. Descriptions za huo mzigo sasa ndipo mume anasema okay, sasa hapo unafanya hivi, unafanya hivi, na possibly anaweza akakwambia hebu hii 300,000 jipongeze. Si umenielewa? Lakini ukitaka kulipe anaweza akakupa 200,000. Kwa hiyo mume ana uwezo wa kufanya hivyo ikiwa wewe unakuwa una contribute pia kwenye hiyo pesa unayoitengeneza kwenye hizo kazi zako. Sasa kazi unafanya nyumbani, umeweka mfanyakazi, halafu mume unataka akulipe, yani lazima utakuja kutengeneza mkanganyiko mkubwa. Na kwa wanawake wa Kikristo hicho kitu kiukweli kimewachanganya zaidi, kwa sababu huo mfumo haupo, na tumeona wazazi wetu wakiwa wameishi kwa amani sana kwenye ndoa zao, pamoja na changamoto zilikuwepo, lakini hawakufika mbali, na hiyo kitu hatukuwahi kusikia. Na wengine wameenda mbali zaidi kwamba sasa kwa nini mwanaume analipa mahari? Kwa sasa kwa hilo pendekezo itafika mahali mwanamke ndiye aanze kutafuta ndoa, atafute sehemu ya kwenda kupata job descriptions nzuri zitakazomfaa. Mwanaume nani hana masharti mengi kwenye kazi zake mwanaume. Kwa tutafika mbali sana. Nadhani hata mzungumzaji hakulengea hivyo, yeye alizungumza kwa minajili ya imani kwanza, kidini kwake, lakini pia akazungumzia hasa kwa hawa ambao wako mjini wanafanya kazi 24/7, mume na mke wote wako busy. Kwa hiyo wasaidiane majukumu nyakati za usiku ili mmoja asichoke sana, mfanye kazi zenu, kwa sababu mume hana shida kukusaidia wewe kazi ikiwa baada ya mwezi unachokifanya kinaonekana. Si umenielewa? Sio unakoshinda hujulikani, na hiyo baada ya mwezi umefanya kitu gani haijulikani, na haumsaidii kazi, anaona why. Si umenielewa? Kwa hiyo hiyo iko hivyo.
Alright. Basi tutaiacha hivyo, hatuta conclude. Tutaiacha, nafikiri maelezo yanajitosheleza.
Yeah.
Alright. Kwa kumalizia, Tia Moyo ama Ezekia, nikikupa nafasi ya kuzungumza na vijana wa kike kwa wa kiume, ungewapa ushauri gani wa kimahusiano?
Naam. Wa kimahusiano
In vitu vitatu tuseme.
kwa wanawake au kwa vijana wote.
Kwa wote.
Jambo la kwanza, mahusiano yanamhitaji Mungu sana sana, kwa sababu hakuna mtu anayefurahia wewe uwe na furaha, na Kuna siku niliwahi kuposti nikauliza kama kweli mwanamke kupata ndoa sio achievement, basi akiolewa asingetoa ushuhuda. Kwa hiyo na kama kuna kitu tunazungumza kama kuna mahali pana faida panakuwa na vita. Kama pana mahali ni mafanikio panakuwa na vita. Marriage, mahusiano, ndoa ni moja kati ya mafanikio kwa mwanadamu aliyetimamu. Mungu anahitajika sana. Watu wanalogwa sana kwenye mahusiano. Kuna wanaume wanalogwa sana kwenye mahusiano. Mungu sana, jambo la kwanza. Mungu sana. Jambo la pili, self discipline.
Kwa Kiswahili nidhamu.
Nidhamu ya maisha yako.
Yes.
Kuna watu hawana nidhamu ya maisha yao. Wanamlaumu Mungu. Kuna watu kuna kila kitu kinachotokea kwenye maisha yake anasema ni Mungu alipanga. Hapana. Kuna vitu unakutana navyo kwenye mahusiano kwa sababu ndivyo discipline yako ilivyo.
Sawa.
Huwezi kuwa na spidi ya 20 utake ufike ambapo utumie muda kama aliotumia wa spidi ya 50. Haiwezekani. Kwa kama unataka kuwahi, unawahi. Unategemea na mahitaji yako. Discipline, standards. Never beg someone to love you. Na katika discipline weka standard. Usiishi bora ili mradi. Wasichana wengi, wanawake wengi wako kwenye mahusiano na wanaume waliowatongoza, na si kwamba ni wanaume walio meet standards zao. Si umenielewa? Kwa hiyo kama unataka mwanaume mwenye gari, wewe nenda pale sheri, paki la kwako pale, mtaonana.
Sawa kabisa.
Si umenielewa? Kwa standards, self discipline. Jua wewe ni nani, unatakiwa upate kitu gani na kinakaa wapi, yani lazima ujue hicho kitu. Jambo la tatu, kama kuna red flags, kuna tafsiri ya vitu vyovyote vile ambavyo vinaonekana upendo huwa haupo hivi, shift about the mission.
Viashiria hatarishi.
Usione taabu. Wanawake wengi wanaona taabu sana kuanza upya. Wanawake wengi anasema nitakuwa na wanawake wangapi? Wanawake wengi wanasema nitakuwa na wanaume wangapi? Yani why niachane na huyu kesho na huyu, yani kwa nini? Anapiga hesabu yeye kutoka akiwa na age ya miaka 19, leo ana 28, ana count hiyo namba, anaona na huyu tena nimwache. Kuachana na watu sio tatizo kama hukuwahi kuvunja kanuni zozote za mahusiano. Sawa. Kama ulikuwa na wanaume 7 na wote hukuwahi kusex nao, what's wrong? Kwani tatizo nini?
No, you can live peacefully, peacefully.
Yes, endelea kuchunguza tu.
Yes.
Endelea kuchunguza. Hata tukifika dukani unaangalia 1 2 3 10 15 unanunua cha mwisho.
Exactly. Exactly.
Si umenielewa? So kama wewe uliruhusu kila mtu apime kiatu kinatosha hakitoshi, utafika kwa wa 9 kiatu kimeshakuwa kimepanuka, kinataka wenye miguu mikubwa tu. Sijui umenielewa. Kwa hiyo jambo la mwisho, kama unaona red flags, unaona kabisa huku hakufai, achana na hayo mahusiano.
Yeah, nimeelewa baba.
Huu ukatili wa kijinsia na kwenye mahusiano huwa hautokei dharura kwenye mahusiano. Huwa unaanza, yani haufiki kwenye ndoa kule watu wamekatana vichwa. Huku huku kwenye uchumba huku kuna mtu anakula block, yani block and block, block and block, yani day by day. Yani yeye wiki isha hajala block hapa, haiwezekani. Lazima wagombane kwanza, wafanye hivi, hawaongei, wakionana wachimbana mikwala mingi, nitakuzika wewe sijui na nini. Yani kwanza tukiachana sijui nitakufanyaje. Mwanamke anakuwa hivi kwa sababu anasema nikiachana naye atanifuata, atanikata mapanga, na huyo mwanaume atakayenifuata ni hafu unataka uendelee naye mpaka ufike kwenye ndoa. My friend, you're going to die. Kwa hiyo red flags usizi ignore. Unavohisi mambo ni mazito, changamoto ni kubwa, achana na huyo mtu immediately. Sio dhambi kuvunja mahusiano.
Asante sana.
Yeah.
Ninaamini watu wamekuwa fixed. Kama kipindi kinavyoitwa Fix You, naamini wamekuwa fixed kwa ushauri wako. Basi nakupa nafasi ya kutoa social media handles zako, kama mtu akikuhitaji anaweza akakupata namna gani kwenye mitandao ya kijamii au mawasiliano.
Ndio. Okay.
Mitandao yangu ya kijamii yote official_mtiamoyo.
Ndio najiita Mtia Moyo.
Yeah. Naam. Na mimi ni mtia moyo zaidi kuliko Ezekia.
Sawa sawa.
Yeah.
Ni jina lako kabisa halisi.
Hiyo mtia moyo ilitokea siku tu nikaitwa hivyo.
Mtia Moyo.
Ya, kwa sababu nilikuwa nimeenda mahali nikaitwa hivyo na nikalipokea hilo jina kwa kumthamini yule mtu aliyenipa lile jina.
Sawa sawa.
Kwa hiyo nikasema nashukuru na ninaishi hivyo. Hata mama yangu akinipigia mtia moyo, umeamka? Ndio.
Okay.
Yeah.
Basi sawa, anaitwa official_mtiamoyo, unaweza kumpata kwa namna hiyo kwenye mitandao yote ya kijamii. Nakushukuru sana wewe mdau wa Fix You na mwana SNS kwa kufuatilia kipindi hiki cha Fix You with Kamurine. Ulikuwa na mimi Irene Kamugisha. Ninapatikana pia kwenye social media kama Irene Kamugisha _, mtandao wa Instagram, lakini TikTok napatikana kama Irene Kamugisha. Mimi hii mitandao miwili ndo niko very much active, na unaweza ukani DM kwa concern au issue yoyote, alafu tutaiandalia program kwa ajili yako tuweze kutiana moyo kama nilivyokuwa namtia moyo hapa. Ametupa mawili matatu, basi maisha yanasonga sawa sawa. Asanteni sana, tukutane episode ijayo.